Mpendwa msikilizaji wa JEJESON Creative Studio, karibu katika masomo ya kesha la asubuhi. Anza asubuhi yako kwa kuliinua jina la Yesu katika maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa, maisha yanabadilika, na Mungu akubariki.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Disemba 23, somo linasema masomo kutoka kwa watu wa kabla ya gharika. Tuombe. Mtakatifu Baba uishiye mbinguni, asante kwa siku nyingine uliyotupatia. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba Roho yako ya pamoja nasi. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amina. Yuda 20:21. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo, hata mpate uzima wa milele. Tazama picha ambayo ulimwengu unaionyesha leo. Udanganyifu, ulaghai, kufilisika, vurugu na umwagaji wa damu upo kila mahali. Wajane na yatima wananyang'anywa mali zao zote. Michezo, mashindano ya mbio za farasi na burudani za kila aina zimeteka akili za watu. Ndani ya kanisa, dhambi imekuwa ni mtindo wa maisha. Dhambi zinafunikwa na kutolewa udhuru. Nguvu ya ushirika imekabidhiwa kwa watu ambao huleta nadharia na mawazo ya uongo. Hivyo, utambuzi na hisia vimeafifishwa kuhusiana na kile kilicho kanuni sahihi. Dhamiri zinashindwa kutambua mashauri na maonyo yanayotolewa. Nuru itolewayo ikitoa wito wa toba imefunikwa na wingu zito la kutokuamini na upinzani unaoletwa na mipango na uvumbuzi wa mwanadamu. Wakazi wa ulimwengu kabla ya gharika walipewa onyo kabla ya anguko lao, lakini onyo hilo halikuzingatiwa. Walikataa kusikiliza maneno ya Nuhu, walidhihaki ujumbe wake. Watu wenye haki waliishi katika kizazi kile. Kabla ya uharibifu wa ulimwengu wa kabla ya gharika, Henoko alitoa ushuhuda kwa uthabiti. Na katika maono ya unabii aliona hali ya ulimwengu ya wakati uliopo. Alisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake, maelfu maelfu, ili afanye hukumu juu ya watu wote wasiomcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenye dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake. Watu hawa ni wenye kunung'unika, wenye kulalamika, waendao kwa tamaa, na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno ya kiburi, wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida. Yuda aliacha ushuhuda kwa waaminio. Bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba waliwaambia kuwa wakati wa mwisho watakuwepo watu wenye kudhihaki, wakizifuata tamaa zao wenyewe za upotevu. Watu hao ndio waletao matengano, watu wa dunia hii tu, wasio na roho. Utasoma Yuda 15 hadi 19. Utasoma pia The Review and Herald ya Novemba 1 mwaka 1906. Mungu aliamua kuusafisha ulimwengu kwa gharika, lakini kwa rehema na upendo aliupa ulimwengu wa kabla ya gharika rehema ya miaka 120. Katika wakati huu, wakati safina ikijengwa, sauti ya Nuhu, Metusela na wengine wengi ilisikika ikionya na kusihi, na kila nyundo iliyogonga juu ya gharika ilikuwa ni ujumbe wa onyo. Hubiri lililotolewa na Enoko Na kuhamasishwa kwake kwenda mbinguni ilikuwa ni hoja ya usadikisho kwa wenye uhai wote walioishi wakati wa Enoko. Ilikuwa ni hoja ambayo Metusela na Nuhu wangeweza kuitumia ili kuonyesha kuwa wenye haki wangeweza kuhamishwa. Utasoma The SDA Bible Commentary, Ellen G. White Comment, Volume number 1, ukurasa 1088. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo masomo kutoka kwa watu wa kabla ya gharika. Na tuombe. Asante Mungu kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa masomo ya hawa watu walioishi kabla yetu ambayo yanatuelekeza kuwa waaminifu kwako. Tunaomba kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Anakuja,